Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbayu TV ambaye umeamua kuchagua tinga namba moja la burudani East Africa nzima, ikiwa inamaanisha kituo nambari moja ambacho kinakupa matukio yote ambayo yamake headline kwenye upande wa burudani kuanzia hapa TZ, ikiwa inamaanisha 255, lakini kwa nje ya mipaka ya Tanzania. Siku leo nadondoka na news hii hapo kutokea huko Ufaransa, ambapo tunafahamu kwamba kwa sasa nchini Ufaransa kuna maonesho ya fashion ambayo yanaendelea huko, na wakali wa hizi kazi kutokea Plus One ikiwa inamaanisha US wapo huko kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa katika kuhakikisha kwamba masuala ya kudrip nini yanakwenda sawa. Basi bwana, kumekuwa kumetokea matokeo mengi sana ambayo yanaendelea kwa sasa kutokea huko Ufaransa. Moja ya tukio ambalo limake headline ni tukio la rap kutokea US, niko na maisha Travis Scott, maarufu kwa jina hili hapo, ambaye amekuwa akifanya matukio mengi zaidi duniani hususan kwenye show zake, ambaye amekuwa akihusishwa kujaza zaidi kwenye show ambazo amekuwa akizifanya. Sasa bwana, wakati yuko kwenye klabu moja huko Ufaransa, alionekana kwenye kipande cha video akiwa ana hype ama ana host wimbo wa kwake Diamond Platnumz, msanii kutokea Tanzania, wimbo unaokwenda kwa jina la KOMASSAVA, ambao wimbo huo umefanya vizuri zaidi kwa upande wa ndani, lakini vile vile kwa upande wa soko la nje, ikiwa inamaanisha katika soko la kimataifa. Kwa kitendo ambacho amekifanya Travis Scott ni dhahiri kwamba kwa sasa mziki wa Tanzania umekuwa kwa kasi, na katika kudhihirisha hilo ni baada ya msanii huyo kuhype, tena sio kuhype tu, bali alikuwa na hype vizuri kweli kweli, kwa kuonesha kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiimba kwenye wimbo huo wa KOMASSAVA, wimbo ambao umejizolea umaarufu zaidi hata kupelekea kuingia katika zile tuzo za Trace Music Awards, lakini na tuzo nyingi sana ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwenye upande wa soko la kimataifa ambako tunatazamwa zaidi sisi kama Tanzania. Lakini hayo yote yanakuja kutoka kwa mwakilishi wa Diamond Platnumz. Check clip hapa afu tutarejea.
Motherfucker. Don't watch me, just have a good time. I ain't gonna lie, you know why we call our brother Lucky? Because only the good things happen. That's right. Big winners now.
Yes, na hivyo ndivyo ambavyo Travis Scott alivyoamua kuiwakilisha vyema Tanzania kupitia mziki wake huko Ufaransa. Unaambiwa huko Ufaransa mambo ni mengi, mambo ni mengi kweli kweli ambayo yanaendelea kwa sasa. Lakini tukio hili la Travis Scott kufanya kitendo kama hiki hapo basi kimeonyesha ni kwa namna gani mziki wa Tanzania kwa sasa unakuwa katika soko la kimataifa. Lakini vile vile hayo yote yanakuja kutokana na msanii Diamond Platnumz ambaye amekuwa akiweka ushirikiano mkubwa sana baina yake yeye pamoja na wasanii wa kimataifa ambao tumeweza kuona kwenye wimbo hapo alikuja akapata collab kutoka kwa msanii Jason Derulo ambaye alifanya naye remix ya wimbo huu wa KOMASSAVA. Lakini vile vile tuliweza kuona wasanii wengine kama kina Chris Brown ambao waliweza kucheza ama kufanyia challenge ya wimbo huu wa KOMASSAVA ambao umekuwa umejizolea umaarufu mkubwa sana, sio tu ndani ya Tanzania lakini vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo so this time around stick around, I go by the name EZRA Maridadi kutoka hapa Mbayu TV, the Featherweight.
Big winners now.